Ndugu katibu tawala msaidizi elimu ambaye umemwakilisha afisa elimu mkoa na ambaye ni afisa elimu sekondari, ndugu mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni afisa elimu wetu wa shule ya msingi, ndugu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje, mwenyekiti wa bodi ya shule, ndugu zetu wazazi na wananchi wa Ileje mliopo hapa, walimu na wanafunzi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa niaba yangu binafsi, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Chiku Galawa, ambaye leo siku ya mahafali Ileje Day amenipa jukumu la kumwakilisha ili niweze kuleta ujumbe wake katika mahafali hii ya leo, lakini pia anatoa taarifa kwamba amepata dharura, na mimi kwa niaba yangu binafsi nimshukuru kwa kuwa alikubali mwaliko huu kuja kwetu wilaya Ileje katika mahafali hii, lakini mpaka dakika ya mwisho kwa sababu zisizoweza kuzuilika akanipa taarifa kwamba nimwakilishe katika mahafali hii. Kwa hiyo na mimi naona nimeikubali na kwa kweli niungane nanyi katika mahafali hii. Jina langu kwa wale wazazi ambao wanifahamu, ninaitwa Joseph Mkude, ndiye mkuu wa wilaya ya Ileje. Ndugu zangu, awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa na afya njema, hali iliyotuwezesha sote tukutane siku ya leo katika tukio hili muhimu la kuwapongeza vijana wetu wanaohitimu kidato cha sita mwezi huu Mei 2018. Napenda pia nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa wilaya, shule na halmashauri kwa kunipatia mwaliko wa kuja kushiriki katika hafla hii ambayo itawezesha kuzungumza nanyi na wanajamii wa Ileje, wafanyakazi, walimu pamoja na wanafunzi. Ninawapongeza sana. Aidha, wazazi na wananchi kwa kujitokeza katika kusherehekea siku hii na vijana wetu, ninasema asanteni sana na hongereni kwa mwitikio wenu. Ndugu zangu, ni ukweli usiopimika kuwa elimu ndio urithi pekee ulio bora kwa watoto ikilinganishwa na urithi wa aina yoyote ile hapa duniani. Elimu ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo ya taifa letu lolote hapa duniani. Mataifa makubwa yenye nguvu kiuchumi kama vile Marekani na China, msingi mkubwa wa maendeleo ya taifa haya ni elimu. Ndio sababu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, moja ya vipaumbele vyake ni elimu, na ndio maana serikali yake ikaamua kufuta ada na michango yote kwa wazazi na walezi kwa wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na kidato cha kwanza hadi cha nne, ili kuwawezesha watoto kupata fursa ya elimu hata wanapotoka katika familia zenye kipato duni. Hivyo ni muhimu jukumu letu sisi wazazi kuhakikisha tunaitumia vyema fursa hii ya serikali kuhakikisha kuwa watoto wanapata elimu. Na tumeona kwenye kauli mbiu yetu ya shule yetu, nidhamu, Ni msingi wa mafanikio ya kitaaluma. Sasa nidhamu hii sio kwa wanafunzi peke yake, lakini pia iende mbali na kwa wazazi wetu. Kuthamini elimu na kuwa na nidhamu katika elimu, na uwekezaji ulio aina ya pekee ni elimu kuliko vitu vingine. Kuhusu swala hilo, elimu katika shule ya sekondari Ileje, hasa kulingana na kumbukumbu za matokeo ya kidato cha sita, inaonyesha kuwa watoto wetu wanafanya vizuri ikilinganishwa na matokeo ya kidato cha nne. Shule ya Ileje Sekondari kidato cha sita, mitihani yao bado kumbukumbu zinatuonyesha kwamba inaendelea kufanya vizuri. Na mwaka huu, na namna ambavyo nimeona vijana wetu ambavyo wanachangamka hivi na hata darasani wanachangamka hivi hivi, basi mtaendelea kufanya vizuri, na mimi nina imani hiyo kwamba mtaendelea kufanya vizuri, hamtatuangusha. Matokeo ya mwaka jana, mwaka 2017, yanaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 170 wakiwemo wavulana 96 na wasichana 74 waliofanya mtihani wa kidato cha sita katika shule hii, yanaonyesha kuwa wanafunzi 18 walipata daraja la kwanza, lakini wanafunzi 73 walipata daraja la pili division, yani division 2, wanafunzi 63 daraja la tatu, na wanafunzi 6 daraja la 4, na wanafunzi 10 daraja la 0. Lakini kwa imani niliyokuwa nayo mimi kama mkuu wa wilaya na kwa imani na ujumbe nitakaompelekea mkuu wa mkoa, division 0 hatuitaki, division 4 hatuitaki, division 3 yani ya tatu tusijaribu. Tunataka 2 na 1 Ileje Sekondari. Na mnaweza, nimewaona kuanzia vielelezo nilivyopata kwenye maabara, maelezo, nina imani. Wazazi tujipigie makofi. Hongereni sana wazazi. Matokeo haya yanaridhisha ikilinganishwa na matokeo ya kidato cha nne ambapo kati ya wanafunzi 49 walifanya mtihani wa mwaka 2017, wanafunzi waliopata daraja ya kwanza hadi daraja ya tatu ilikuwa ni 6 tu, sawa na asilimia 12.2. Na idadi ya wanafunzi 22 walipata daraja ya 4 na wanafunzi 21 daraja la 0. Sasa hii hali hairidhishi. Kimsingi matokeo ya kidato cha nne mwaka uliopita hayakuwa mazuri, sio tu shule ya Ileje Sekondari, bali ni nchi nzima ilikuwa hali ilivyo, kuna changamoto zake. Lakini leo shule ya sekondari Ileje tuna wahitimu 304 hadi leo kwa taarifa za mkuu wa shule. Hata hivyo, nimefahamishwa kuwa tathmini ya sababu zilizopelekea matokeo hayo imefanyika na kubaini kuwa miongoni mwa sababu zilizosababishwa na hali hiyo ni pamoja na baadhi ya wanafunzi kutohudhuria shule ipasavyo na kutokujituma katika swala zima la kujifunza, mazingira yasiyo rafiki kwa wanafunzi, ikiwemo ukosefu wa hosteli na baadhi ya walimu kutoa kazi za kutosha madarasani na kutokamilisha mitihani mihtasari kwa wakati. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amenituma nimwakilishe leo katika hafla hii anaagiza kwamba na anaagiza yafuatayo yafanyike, sio kwa shule ya sekondari Ileje tu, bali kwa mkoa wake mzima. Wanafunzi watoro shuleni. Moja, wanafunzi watoro shuleni, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wazazi na walezi wa watoto hao. Na mimi kwa kuwa ni shuhuda wa kwanza Mkuu wa wilaya ambaye ninasoma maneno haya mwenyewe, haya maneno yameniambia mwenyewe, nitaanza kuchukua hatua kuanzia kesho. Wazazi jipigieni makofi. Wazazi hata mkigoma kujipigia makofi, nyinyi sio watoto wenu wako hapa. Wale watoto ambao wazazi ambao watoto wao watoro, mimi kuanzia kesho naanza kuchukua hatua. Agizo hili nimelipokea. Pili, halmashauri ziwe na utaratibu wa kutenga fedha za kutosha kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu, zikiwepo hosteli hasa kwa watoto wa kike. Mkurugenzi yuko hapa, anachukua moja kwa moja agizo hili la mkuu wa mkoa. Lakini pia tatu, walimu hakikisheni mnamaliza mitasari ya masomo mnayofundisha na kutoa kazi za kutosha kwa watoto ikiwemo majaribio ya mara kwa mara. Nne, wanafunzi wahimizwe kujituma wakati wote wawapo shuleni. Walimu na wazazi ni jukumu letu kuwaelimisha juu ya umuhimu wa elimu kwa ajili ya maisha yao na taifa kwa ujumla. Halmashauri zote ziwe na utaratibu wa kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri katika matokeo ya mtihani ili kuwatia moyo na kuongeza jitihada zaidi katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji na ufundishaji. Kwa upande wa wanafunzi mnaotarajia kufanya mitihani, napenda kwanza kuwapongeza kwa jitihada na uvumilivu mlionao wa kuitafuta elimu na kwamba mmewadhihirishia wazazi na walezi wenu kuwa mnao uwezo mkubwa katika swala zima la elimu, kwani naamini baadhi ya wanafunzi wenzenu mliokuwa nao kidato cha nne hawakuweza kufikia hatua mliofikia nyinyi hivi leo. Hongereni sana. Na taarifa zenu zimenionyesha kwa kwamba kulikuwa na mdondoko kwa namna moja ama nyingine mpaka leo mko 304. Nawapongeza sana. Niwatake kutumia muda huu uliobaki sasa kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yenu ili wote muweze kufanya vizuri na kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Ninawapongeza pia wazazi wale na wanajumuiya wa shule kwa jitihada zenu za kuwalea vema watoto wetu na kuwapatia mahitaji yote muhimu ikiwemo ada na kadhalika. Ninasema fedha mlioitumia kuwasomesha watoto hawa hamkupoteza, bali mmewekeza. Ndio maana wahenga walisema kama unadhani elimu ni ghali, jaribu ujinga uone gharama yake. Hivyo ninawapongeza kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu itakayowasaidia katika maisha yao. Ninawapongeza pia wananchi wote kwa ushiriki wenu. Mimi binafsi ninawapongeza jumuiya nzima na wote mliokuwa hapa. Nimesikiliza risala mbalimbali ya mkuu wa shule, wanafunzi na maelekezo yenu kwa serikali. Nichukue na fursa hii pia kuwapongeza kwa jitihada zenu ambazo mnafuata au mnazifanya. Swala la upandaji miti Ileje Sekondari imekuwa mfano, mmepanda miti na mnaendelea kuitunza. Kwa misingi hiyo, kesho tena ninatoa zawadi ya miti kwa shule ya Ileje ili kesho muipande, muache dhana ile ya mambo mengine, tutaitumia kama siku maalum ya Muungano kwa dakika chache, kwa masaa machache ya asubuhi, kupanda miti, kuunga mkono serikali yetu.